Hatuna soko. Tatu, hatuna maji. Maji yapo lakini ya chumvi sana. Sasa ushauri wangu, nilikuwa nakushauri tupate mashine ya kuchuja chumvi, maji yetu yasiyo na chumvi, ili tuweze kulima hata bustani wakina.
Kero kabisa ni mikopo kwa vijana hakuna. Mashamba wameenda kulima hapo, watu wanachumbiwa mashamba yao na watapigwa, wanadaiwa kwa sababu wewe unatawala. Naomba utuambie hapa tutalima vipi na utaleta mikopo kwa vijana vipi ili wapate Matui nzima.
Kwanza ni kupigwa, tunapigwa sana kule huko maporini huko. Wale ndugu zetu wanalima maporini kule wanapigwa sana na Wamasai. Ndio maana hapa kunakuwa na Chadema kwa sababu tunapigwa sana na Wamasai. Na kama wewe ni mbunge wetu umeondoa haya mambo, basi tutakuwa imani, maana tulifukuzwa mpaka hapa nyumbani, hata wengine wameuawa. Hiki ndio kitu tunasema kwamba Masai, kwa nini tumchague Masai? Watu wanasema hivi hivi, tunachagua Masai kwa sababu ya nini? Ya vita ya Kiteto, kwa sababu si Waswahili hatuna nguvu za kuweza kupigana.
Kilimo ni chakula na ni muhimu kama ilivyo mifugo yenu. Hakuna mtu atakaye, ni marufuku kabisa, na mnisikilize vizuri sana. Hakuna mtu atakaye lisha shamba. Na kama kuna wafugaji hapa wanasema wanalisha kwa sababu wamepata mbunge wao, mtapata jeuri yake. Nilishakwisha kusema kila mahala, mimi sitakuwa mbunge wa wafugaji wala wa wakulima, bali ni wana Kiteto wote kwa ujumla wao. Haiwezekani, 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 hatutaruhusu wenzako wanalima chakula cha watoto ama ya biashara, halafu bingwa mmoja huko mwenye ng'ombe zake ase. Wakati mwingine tunatangaza vibaya wilaya yetu kwa kufikiri kuna ng'ombe zinaitwa za jamii ama shamba la ujamaa. Tuseme ni Ole Kaita na Mzee Kiondo, yakitushinda mimi na yeye tutafute majirani. Haki inapatikana mkizungumza. Mahakamani ni mambo ya ushahidi. Usipokuwa na ushahidi, hiyo kesi hutoshinda. Sawa sawa, ndugu zangu. Na tukimaliza mambo yetu wenyewe, tunaisaidia sana wilaya yetu. Amani kwa Tanzania ni tunu ya kitaifa.
Kamati kuu ndiyo yenye mamlaka ya kuwateua na halmashauri kuu ya taifa. John Pombe Magufuli, viko vigezo ambavyo amevizingatia akatuteulia ndugu yetu Edward Ole Kaita. Tunapohangaika kupambana kuhakikisha tunahamia kwenye vyama ambavyo havina ofisi, vyama ambavyo havina ilani, vyama ambavyo havina dira, vyama ambavyo hatutegemei kuvishika serikali yetu, tunaenda kuweka rahani maisha yetu.
Tuna ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, tuna wale jirani zetu ambao wakati mwingine wanawadanganya ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini niwaombe sana ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, mwaka huu tuwaambie kila mtu abaki kwake, kila mtu afanye yake.
Zawadi ya John Pombe Magufuli sio mbaazi wala ng'ombe wala mahindi. Ni nini? Ni kura kwa Chama cha Mapinduzi. Mzee yule mkitaka kumfurahisha, mpeni diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kura nyingi sana. Diwani ni kiungo kati ya mbunge na wananchi, na mbunge ni kiungo kati ya wananchi na rais wao.